Naam, na tukizingatia maswala ya elimu ni kwamba serikali ya kaunti ya Kilifi inatarajiwa kuzindua mpango mpya wa shule ya chekechea unaolenga kuongeza idadi ya wanafunzi wanaojiunga na nasari na kuwadumisha shuleni. Mpango huo unatarajiwa kushughulikia idadi ya watoto wanaorandaranda mtaani na changamoto za ufukara katika eneo hilo. Waziri wa elimu katika kaunti ya Kilifi, Felkin Kaingu, alitangaza kuwa kila shule ya chekechea itapokea ufadhili wa kila mwaka wa shilingi 980,000 kupiga jeki mpango uliopo wa lishe shuleni. Kaingu alisisitiza jukumu muhimu la elimu katika kukabiliana na ufukara, akisema ufadhili huo mpya umejiri ili kubadili mtindo wa watoto kuacha shule.
Wengine wanaenda mpaka wana drop out wakiwa university. Sio kwa ati hawa watoto ni wajinga, sababu imekuwa ni mazingira wale ambao wanasomea na hali ya umaskini ya wazazi ama ya society.
Kuna kizazi hapa katikati kimepotea kidogo. Sasa tunataka kuanzia hapo chini, ndio tunapowakuza tuwakuza katika maadili mema katika hizo shule za chekechea. Ndio tumeona kwamba fedha nyingi heri tuweke hapo mwanzo, the foundation.